Irene, mimi hata ukanifumania hapa na mbusu mwanamke, utakiwa kuna kimya.
Hii, eh.
Unatakiwa sikiliza, unatakiwa uwe na utaratibu. Utaungana na mimi kitu kimoja. Mwanaume unapompayukia hakusikii, lakini unapomuita kwa upole ukamueleza shida yake, anaweza hata akalia.
Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamrin. Majina yangu naitwa Irene Kamugisha na leo nakuletea episodi nyingine ya kipindi cha Relationship Talk. Leo tutazungumzia mahusiano. Niko na Director Onesmo, maarufu hilo ndo jina lake, Director Onesmo ndo jina nilo tunalolifahamu kwa mitandaoni na ndivyo anavyofahamika, lakini anasema yeye jina lake halisi ni Onesmo Abraham. Yeye ni expert wa mahusiano na leo yuko hapa kutuambia. Niliona amefanya, kuna kitu alifanya, nikakutana nacho kwenye mtandao, nikawa nimemtafuta, nikataka kujua kumbe kuna wanawake wana aiba za kiume na according kwa mazungumzo yake anasema hiyo sio nzuri. Anasema hiyo sio nzuri, mwanamke anatakiwa awe na aiba ya kike. Sasa nimemuita hapa basi atufafanulie kwanza mwanamke mwenye aiba ya kiume yukoje, na je, na huyu mwenye aiba ya kike yukoje, halafu tunafanyaje sasa ukijikuta uko upande wa mwanamke ambaye yuko kwenye aiba ya kiume, na athari yake iko wapi hasa kuwa na aiba ya kiume, kwani what's wrong? Si mimi ni hustler bana au? Alright, karibu sana Director Onesmo. Kutakuwepo na maswali mengine mengi kwenye hii interview, kwa hiyo utanivumilia.
Asante sana. Sawa, mimi niko huru kujibu, hamna shida, nishakubali kuja.
Unaweza kuwasalimia wana Fix You hapo, alafu tukaendelea na mazungumzo.
Kwanza mi nafurahi sana kuwa hapa kwa sababu ni muda karibia miaka miwili mitatu tumekuwa tunawasiliana bila kuonana.
Yes. Yes.
By the way, ndio maana kuna wakati nikiona labda vipi, mbona ume slow down, naambia nipo, lakini ni kitu ambacho watu wanakipenda ukifuatilia Fix You kwa sababu obvious hawajagi watu wa ovyo.
Yeah.
Mtu anayekuja hapa ni lazima ataponya mioyo ya watu wawili watatu.
Yes.
Na by the way ni kitu ambacho ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha tunajifunza. Hakuna mwalimu, hakuna mkamilifu, lakini unapopata sehemu ya kukumbushwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo Fix You imesaidia sana kufix watu.
Nashukuru sana.
Lakini pia ninafurahi kwa sababu ni darasa huru ambalo mtu alipii, ni bando lake tu. Kwa hiyo niko hapa, kuweni huru kuniuliza chochote.
Sawa, Onesmo, mwanamke mwenye aiba ya kiume yukoje huyu?
Kwanza unapozungumzia mwanamke tuanze tuondoke kwenye haiba ya kiume. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ambacho mwisho yote kinakuja kuwa under control ya mwanaume, kwamba atakuwa under supervision, yani atakuwa chini ya usimamizi na utawala na milki ya mwanaume. Ndio maana hatuambiwi mwanaume utatoka utaambatana na mkeo, lakini tunaambiwa Irene utatoka utaambatana na mumeo. Ina maana mumeo ndo anajua anapo kupeleka, wewe huna unakonipeleka mimi, na hamna mwanamke, mwanaume anaenda kuoa anapelekwa kwa mwanamke, lakini mwanamke anaolewa anapelekwa kwa mwanamke,
Kwa mwanaume.
naamini kwa mwanaume.
Yeah.
Huyo ndo mwanamke. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho kinaumbwa kinakuwa, lakini ukija kukijumuisha chote lazima mwanaume awepo kwenye usimamizi. Ndio maana hata tulitoka kwenye nini? Mlitoka kwenye ubavu. Sasa maisha yanabadilika, karne zinakuja na sera na utandawazi unaleta vitu tofauti, kiasi kwamba sasa hivi tena kuna logic na Hoja zingine ambazo mimi nasemaga za kijinga ambazo zinaibuka kukengeusha kila moja kwenye nafasi yake na wajibu wake. Kote kwa mwanaume kuna hoja za kijinga zimeibuka zinazowafanya wanaume waondoke kwenye ile kusudi la kuwa mwanaume, na kuna hoja zinaibuka kufanya mwanamke aondoke kwenye kusudi la kuwa nani? Mwanamke.
Yes.
Mimi katika taaluma yangu hii ya kudili na watu wenye afya ya akili, huwa mara nyingi sana kuna wakati naweza mtu akaongea nikamwambia samahani, naomba mpigie simu mkeo niongee naye. Unampigia simu mke wake, akimpigia simu anamwambia halo. Ehe. Mwanamke unaongea hivyo. Lakini unakuta anavyoongea mwanaume halo. Basi ongea na huyu hapa. Ni nani huyo kwanza, usinipe nipe simu na watu ovyo. Hamna tu, ni Irene. Hivyo una akili kweli? Kwa hiyo mimi Irene ongea naye. Ushamueleza matatizo yetu eh? Wewe mwanaume nakujua, yani kichwa chako, yani akili huna kabisa wewe. Unamwona brother amekataa kuongea na simu. Nani mwanaume hapa? Nani mwanaume? Lakini ukikuta vikao vya wanawake wanakuambia mwanaume sio kumwendekeza. Mwanaume sio mtu anayekufanya uende chooni kila siku. Mtu anayekupa kitu ambacho baba yako hata dunia igeuke hawezi kukupa. Baba yako anaweza kukupa mimba. Kaka yako.
Hawezi, hawezi.
Dhana ikitokea tunakuona kwenye taarifa ya habari. Sasa hapo ndo nikakaa, unajua wenzangu wa watu ambao wako kwenye falsafa, saikolojia wataungana na mimi. Kuna research ambazo zinajulikana, lakini kuna research ambazo wewe wenyewe ili uendelee kwenye masomo unapofanya semina zako inabidi uzifanye na usizijumuishe kwa minority factor. Inatakiwa iwe majority factor.
Majority factor.
Sio, unanielewa? Sasa mimi nilijaribu kufuatilia kwamba nataka nijue kwa nini wanawake sasa hivi wanalalamikiwa kuwa wajeuri. Nikafuatilia nikagundua kumbe kuna wanawake wa kiume ambao wanaondoka kwenye misingi ya mwanamke, kwamba mwanamke sifa yake ya kwanza kubwa ni kumtii na kumheshimu mumewe. Irene, mimi hata ukanifumania hapa na mbusu mwanamke, utakiwa kuniambia kimya. Unatakiwa sikiliza, unatakiwa uwe na utaratibu. Utaungana na mimi kitu kimoja. Mwanaume unapompayukia hakusikii, lakini unapomuita kwa upole ukamueleza shida yake, anaweza hata akalia akakuomba na msamaha akakupiga na magoti. Lakini wewe ndo hivyo, shakujua wewe hujatulia, yaani wewe si mbwa tu. Yaani yeye anaendelea na vitu vyake, kesho harudi kabisa nyumbani. Lakini mwanamke ukarudi kwenye haiba ya kike sasa, cha kwanza kumheshimu mwanaume, cha pili kutekeleza majukumu yako kama mwanamke ya ulezi. Mwanaume ni provider, mtoaji, mwanamke ni mlezi. Mimi nikwambie kitu, mimi ni mwanaume mmoja mzembe sana, lakini mke wangu anigombezage, akikuta tu viatu vyangu katikati ya sebule anabeba anavipeleka. Yaani huyu hivi mume wangu, ina maana wewe hujuagi kabisa kwamba pale ni sebuleni. Bwana samahani. Haya. Akikuta sabuni imepotea tu anajua huyu kaidondosha kwenye sinki, kaiflash. Akikuta dawa ya meno haina kizibo anajua oh, ni fulani. Sasa angekuwa analeta ile aiba ya kike ya kiume sasa. Hivyo unajitambua kweli? Kizibo uko wapi? Sijui ukoje wewe? Yaani kazi tu kupoteza poteza. Ananitoa naenda kumtafuta mwanamke sasa. Ananiambia, babe, sorry, unajua hapa ni sebuleni eh? Usiwe unafanya hivyo. Ni mwanamke. Kwa hiyo kuna wanawake unajua wanajua kuchuna hadi mbuzi. Peke yake anamchuna mbuzi, tena anamchuna na ngumi hii. Cha, cha, na. Kuna mwanamke anaweza akachimba choo peke yake kile cha. Yaani kuna namna mwanamke anakuwa ana act kwenye nafasi ambayo sio yake.
Wanasingizia kwamba mabadiliko. Haya mabadiliko tulionao ndio yanaofanya wanawake wengine pia wafeli kwenye mahusiano na ndoa. Kwa sababu wanakuwa wa kiume. Kisa tu Irene unamiliki FixYou, unataka sasa mimi uniendeshe sasa yani. Kwa sababu mimi tu kazi yangu mimi yani labda ni boda boda na mimi ndo mume wako. Kwa hiyo unakaa unaona okay, wewe unaingiza laki, mimi naingiza 20,000. Natoka na mashoga zangu nitarudi, nitakwambia nitarudi saa ngapi. Eti kwa sababu unaingiza laki na unasaidia kupay bills. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke. Mwanamke wa sasa hivi anaweza akatoka bila taarifa mpaka apate tatizo ndo mume wake atajua alipo.
Mm.
Lakini hiyo ni tabia ya mwanaume. Mimi naweza nikatoka tu pap, nimeenda na kuelekea mbali nyumbani, simeacha hela. Cha muhimu usiku nimerudi, nisiporudi, isipokuwa narudi naweza nikapiga simu kwamba Irene, nyie mtafunga mlango sirudi. Niko na wenzangu huku kana Devi.
Mm. Mm.
Nuna, lia, pasuka. Mimi ndo baba.
Mm.
Ndo mtawala sasa utanifanyaje? Japo sio maadili mazuri.
Sio mazuri bana.
Hatu entertain wanaume wa kishamba, tazungumza na huko pia.
Mm.
Lakini kuna ile namna mamlaka. Sasa wanawake siku hizi wanapora mamlaka ya wanaume kwa sababu ya utandawazi 50-50.
Mm.
Wanapora mamlaka ya wanaume kwa sababu ya
Kwa wewe hii swala la 50-50 unalizungumziaje kwani?
sio zuri na halitakiwi.
Inatakiwa iweje kwa mtazamo wako?
Tunarudi kwenye asili, mwanamke ni nani, mwanaume ni nani.
Mhm. Mhm.
Mwanamke anatakiwa awe chini ya mwanaume. Ndio maana kama hutaki kutawalika, usiingie kwenye mahusiano wala ndoa. Wewe mwanamke, kama hutaki kutawalika, usiingie kwenye mahusiano wala ndoa.
Unamaanisha nini?
Unaona ulivyovaa hivi? Unaweza kumwambia mtoe hiyo nguo, kabadilishe nguo, unavaa hiyo nguo unaenda kwa wanaume.
Mm. Acha bana.
Hauna
Sasa hiyo ndo
ndo sasa mimi ni mwanaume, ndo nataka wewe uwe vile ninavyotaka mimi. Yaani kuwa wewe unavyotaka ukiwa mimi nikiwa mume wako, kuwa wewe unavyotaka ni wewe kuomba. Mume wangu, lakini mimi naomba tu nivae hivi kwa sababu kuna wenzangu niko kule. Hao wenzako kina nani? Sawa, haya.
mbona huo ni mfumo dume Onesmo?
No, tunaenda kwenye asili.
Mm.
Mwanaume ni kiongozi na mtawala.
Ni sawa.
Ndio maana nikasema hiyo 50-50 kwamba bwana usiniendeshe bwana, mimi mwenyewe na haki ya kuchagua ninachokivaa. Wewe kakae basi huko huko na watu. Siku moja mimi ngoja nikupe funny story. Siku moja mke wangu alinilalamikia, akaniambia, "Yaani baba Maureen unatumia hela vibaya." Nikamwambia usijali mama. Kwa hiyo tugawane majukumu. Nikamwambia okay. Niambie ndugu yangu nataka wapi? Mimi nitakuwa nalipa kodi na ada. Nikamwambia unyama. Hapana. Ta supervise humu ndani chakula. Nikamwambia kwa hadi pocket money zote utakuwa unatupa. Nikamwambia kwa hiyo mimi nibakie na kodi na ada tu. Nikamwambia. Pamefika Jumatatu. Mimi sinatumia pikipiki mara nyingi. Full tank ni 30,000. Kwa hiyo asubuhi Jumatatu nikaamka nikamwomba 30,000. Uzuri mimi mshahara wangu wote anakaga na yeye. Mimi kadi ya benki yangu mimi sina, nimempaga mke wangu. Naomba 30,000. Akatoa akanipa. Oil kumwaga 15,000. Akatoa 15,000 akanipa. Elfu ngapi? 45.
45.
Mtoto wetu kipindi hiko alikuwa hakai boarding. Lakini mimi mtoto wangu nimemzoesha ni wa kike. Ana mahitaji yake, mimi sitaki aje kuwa anahangaika hangaika huko. Ameenda shule, akirudi akute elfu hizi
Mm.
mbili.
Mm.
Akijisikia kununua cha kwake anachotaka yeye anunue.
Mm.
Kwa hiyo naomba ile 2,000 hapo. Na kila Jumatatu nampa ni 10,000.
Mm.
Kwa hiyo ni 10,000 hapa, 55,000. Mimi napotoka nahitaji niwe na 20,000 pocket money. 75,000. Katoa hapo. Nyumbani kuna kila kitu kwenye friji, lakini lazima uache 10,000. 85,000. Aliondoka hajaniaga. Day 1. Kesho yake asubuhi 20 ya kwangu, 2,000 ya mtoto, 10,000 ya nyumbani. Kaweka. Siku hizi Oh, humu ndani mnanichanganya sana. Yaani nini mnatumia. Nikamwambia mama, kuna kilichoongezeka. Basi yani nikamwambia tuendelee mpaka show iishe. Amekaa nje, mchele umeisha. Amekaa anaenda kununua dusu dusu. Nikamwambia ndugu yangu, hii biashara gani hii? Mambo haya mimi nyumbani hamna. Mambo unaenda kununua mchele kilo 2, kilo 1, kilo sitaki. Fanya stoku ya chakula ndani. Oh, si nikamwambia Kaenda kufanya stoku siku hiyo. Amefika pale hakutuongelesha, kaingia kulala. Mimi nimefika tarehe zangu zile za kodi, nimeclear kodi ya mwaka mzima. Ada sidaiwi. Nanyosha miguu tu pale. Jumapili amekaa na shoga yake nje, ananiambia Mama Teo, nimekoma. Nilijichanganya kwa Baba Morini nikamwambia hivi, hey, hamna. Haya, basi sasa hivi mimi nalipa ada. Nikamwambia sawa, wewe unalipa ada na kodi. Inafika tarehe ya kodi, usiku amekaa hivi, halali, mishipa imemsimama. Vipi baby? Eh bwana, nikamwambia ndugu yangu nisamee. Nikageukia ukutani nacheka. Imefika tarehe pia hilo la kodi pia hajalifanya. Nikamwambia ndugu yangu, hii sisi ndio wanaume. Wewe majukumu fanya endapo una nafasi.
Mm, mm,
Una nafasi. Ndio maana mimi mshahara wako mke wangu si ufuatiliagi. Si utegemei. Yaani wewe ukijisikia by the way mimi sijui kununua nguo. Ukiniona nimevaa nguo mbaya ujue nimejinunulia mwenyewe. Mimi mke wangu nanunulia nguo muda mwingi, viatu. Mimi hata size za nguo zangu sizijuagi. Yaani hapa sasa hivi unataka kunipa zawadi ya kiatu inabidi nimpigie simu kama kimefutika namba. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo pale akaja akaa mwenyewe. Tukapitia, kuna wakati mwingine kwenye mazingira ya kazi, unajua ofisi zetu muda mwingine mnapita hivi na akashangaa tunaendelea tu, tuna ndani mambo yanaenda.
mm, mm,
Nikamwambia baba unaiba nini? Nikamwambia no, mimi ni mwanaume. Akaniambia mimi nisingeweza. Kwa akajikuta amejiswitch sasa, karudi kuwa mwanamke.
mm,
Kwa hiyo mwanaume mwanamke ukija ukitaka kupora hizo nafasi,
mhm.
mwanaume akanyamaza. Ogopa sana mwanaume akichagua kunyamaza. Yaani wewe unataka kuwa mbele mbele hivi, akanyamaza. Heri ni gari endesha wewe. AC ikiharibika tengeneza wewe. Sijui hata ukimfanya hivi, yani anafanya tu mikono hivi, yani hivi.
Freshi tu.
Wewe mbwa tu sawa. Pumbavu sawa, hujapika sawa. Autoboy. Na mpaka urudishe gear reverse kumrudisha mkae main road yote, umeshachelewa. Sisi wanaume ni kama paka. Paka ukiwa unakuja na tunafuatana mimi na Irene hapa.
Mhm.
Akikukimbilia unampiga teke, mimi namchukua nambeba hapa. Kesho namletea sijui vimishkaki nampa. Akinifuata miguuni na akimbizana naye hivi tunacheza nambeba huko. Akija kwako utashangaa tukiingia mimi mlango ukifunguliwa tu papo ananikimbilia. Kama uamini muulize mfugaji atakwambia. Hata mbwa alivyo. Mwanaume anaishi na mwanamke wa design hiyo, ambaye hata kama akifanya upuuzi anamwadhibu katika namna ambayo hatamfukuza. Lakini kwa sababu ya wanawake kujifanya wana aiba ya kiume, akishakuwa na hela anaamini ametatua kila kitu, anakuwa mbabe sasa mwanamke. Kama unataka kwenda tuachane, kwani shilingi ngapi bwana? Tuachane tu. Mimi mwenyewe na kazi yangu. So nothing more than sex unanipa mimi. Hey, wanaume kwani uko peke yako bwana? Hiyo lugha mwanaume ndio anataka aseme hamna mwanamke peke yako. Kwa sababu leo hii mimi hapa na wewe tukaanza sijui ndoa, tukaenda tukaachana. Nani ana trend vibaya kati ya mimi na wewe?
Mwanamke normally.
Ndoa imemshinda yule. Lakini mimi hapa ninaachana naye naenda kumuoa Mwajuma kule. Ah, lile jamaa mwanangu lile hatari. Lina kizazi. Nimepiga kule wawili tena. Naachana na Mwajuma naenda Mwajuma tayari anakuja Debe, nataka huyu demu ameshazalishwa huyu. Watoto watatu. Lakini mwanamke ukiishi kwenye haiba ya kike, always mwanaume utamtreat kama mfalme naye atakutreat kama malkia. So utasimama kwenye misingi yako, unyenyekevu, heshima. Na ukitaka kumuini mwanaume usihangaike na vitu vingi. Wewe mheshimu tu. Hata kama umemkuta amefanya kosa gani, Mwanaume huwa anaumia sana endapo amekosea kosa afu mwanamke wake anamuita anamwambia, baby, unajua umeniumiza sana. Yaani mwanaume kama kachomwa na kitu hapa. Anaweza hata asitoke wiki nzima anakaa hapo. Anaumia. Naisha kumkosea mke wangu, aliniuliza unakosa nini kwangu? Sasa nilijisikia baridi. Na nikampa simu yangu nikamwambia, baby, naomba nibadilishie line. Na niliwaaga wale watu wangu nikamwambia bwana, hapana, tuishie hapa kweli. Yaani aliniuliza ile moments analia, afu unakosa nini? Sasa nilijisikia vibaya sana. Yaani hadi leo ninavyoongea hapa na sasa hivi namuona mbele tena ile taswira inanijia. Japo mwanamke hukatazwi kuwa mkali. Sio, unanielewa?
Mhm.
Leo hii mimi kama mwanaume
Mm.
kuna vitu lazima uwe mkali. Baba fulani, no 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 no. Hiki hatupeleki watoto hivi. Mtoto alelewi hivi. Unamwendekeza mtoto. Hapana, unatumia hela vibaya. Sasa hivi umezidisha pombe. Kunywa bia mbili tu. Ikiwezekana sitaki. Hapo ukirudi umeelewa hapo uingie. Hiyo logic ukipeleka hata kwa wazazi watakuona wewe ni mkorofi.
Mm.
Baba, tuliweka hela kwa ajili ya kujenga. Eti kisa yeye ni mwanaume, kachukua kaenda kuhonga mwanamke. Kaenda kulewea. Hiyo hoja ukipeleka wazazi wa mwanaume watakuchukia.
No.
Lakini sasa hivi ona wanaume tunanyanyasika. Mimi nilikuwa
Wanaume mnanyanyasika.
natamani serikali iwe na mahakama ya wanaume.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mkashtaki nini sasa? Nyie si wamba bana.
Hapana, kuna wakati unajua mateso ya kihisia ni mabaya kuliko mateso ya mwili.
Mm. Mm.
Kwa sababu mateso ya kihisia yanamaliza mwili, lakini mateso ya mwili hayamalizi hisia.
Mhm.
Nataka nikufafanulie tena.
Ndiyo, unamaanisha nini?
Mimi naweza nikawa mpenzi wako, nikawa nakutesa sana.
Mhm. Mm.
Utabakia na huo mwili?
Mm.
Pressure itakupata wewe.
Mtanipata.
Sonona, trauma zile za
Mm. Yeah.
umeisha, umekonda.
Mm.
Yaani I'm okay, niko sawa, ndoa yangu ina amani. Lakini Onesmo akiingia papu, Mungu wangu. Lakini mimi nikawa nakupiga hivi. Yaani mpaka hisia zako zije kukua, kuumizwa, yani ile ta. Huu mwili huu unarudi ila kuregain hisia. Yaani kunenepa ni rahisi kuliko kutibu moyo kumwendelea kumpenda mtu.
Mhm.
Ndio maana katika saikolojia ya mahusiano tunashauriwa sana kuhakikisha unakuwa karibu sana na moyo wa mtu kuliko mwili wake, na hisia za mtu kuliko mwili wake.
Mm. Petano mwanangu, bonge la point.
Umeelewa sijui?
Mm.
Yaani kwamba nimemkosea Irene, ananipa good sex na enjoy. Afu kwa sababu nimemkosea tu, fresh. Kinachoumia ni hiki. Aya, atakuja atanipa tena, lakini huku ndani, lakini nimemkosea Irene. Baby, nimejutia sana. Na nini, na nini, na nini. Hata kilio cha kujifanyisha Irene huko moyoni mwake. Nakuja napiga magoti pale. Na mara nasusa kula huku moyoni nasema, kuna deki. Na Irene unasema, mume wangu kweli kajutia. Baby, it's okay, it's okay. Na utanipa, yani kuna, unajua kwa sisi wanandoa mkivurugana kuna kale kashoka kakipatikana waka kwa amazing sana cha kuombana msamaha.
Kabisa kabisa.
Kuna kutani. Yani hata uje kusema sijui Onesmo alikukosea. Usema mume wangu akinikoseaga waga naomba msamaha. Lakini leo hii mimi nimekukwaza, umetoka unakutana nje na mtu hapo, yaani uko sawa. Nini, mwisho wa siku, unajua Onesmo bwana. Onesmo hajui kama ni mwanamke mzuri hivi. Alafu ndio maana nguo pia zimeanza kukupwaya. Najua ni mwanamke mzuri anakuuliza vipi, umekula? Au tuanze tukakaa hivi.
Tayari imeisha hiyo. Imeisha hiyo mwanangu.
The same kwa mwanaume.
Eh.
Nyinyi mnatukoseaga lakini kuna mwanamke anaombaga msamaha, tunarudi kwenye haiba ya kiume.
Mhm.
Kwa hiyo baby, naomba nisamehe.
Tutaongea. Kwa hiyo unanisamea au unisamee mume wangu? Maana nashindwa kukuelewa, yani nimeongea na wewe naona unaendelea tu kununa nuna. Hey, usikute unachanganya na mambo yako huko bwana, utajua mwenyewe. Maana yani inakuwa kama vile yani nimeolewa na nani. Hapo. Naondoka pale. Kumbe ilikuwa wewe batani yako ya kubonyeza kama mwanamke. Ungejitwist kuwa kama mwanamke. Natakiwa nimtii mume wangu. Nimemkosea. Niombe msamaha katika staili hii. Hivi imagine umeniuzi, siongei, nataka kutoka. Unasimama pale mlangoni, yani kama unataka kutoka unasimama mbele ya mlango, hujavaa kitu. Baby, sitaki uondoke. Mimi nimekuuzi afu nataka uondoke kwani? Mimi nitatoboa.
Hiyo ndo aiba ya kike.
Tuko chumbani wawili. Nitatoboa mimi kutoka nje salama.
Hapana. Sijui, sijui.
Hapana, mwanaume achomoi pale huko unamwangalia jicho limelegea. Alafu na niko nani huko. Alafu
Ah, Onesmo wewe. Ah.
unanisogelea, unanigusa shingoni, baby mimi nisamee hata kama ni.
Mm.
Huyo mwanaume atakuwa ni chizi ambaye ataendelea kurusha ngumi hadi point hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yani ghafla tu
Sasa kuna wanawake hawawezi hiyo, Onesmo.
ndio tunaenda kwenye pale hayo mambo, aiba ya kike haipo. Na inatokana na nini? Hao ni wanawake ambao wanajiweza kiuchumi, wanawake ambao wanajifanya walishavurugwa na mapenzi sana, wanawake ambao wanajifanya wao
Sio wanajifanya walishavurugwa, ni kweli walivurugwa.
wanawake ambao wanaamini kwamba mimi kwa tako nilionalo hili, yani nikitoka pale nje, ndugu yangu.
Mm. Ah, Onesmo. Ah, mwanangu nakukubali.
Hamna mwanaume anaoa kalio. Yaani hilo kalio ni furushi tu la nani. Hamna mwanaume anaoa kalio.
Au sio?
Sio hapo tunaona wanazurura mtandaoni wanajiuzauza. Kwa nini hawajaolewa? Kwa nini wengine ndoa zao zimevunjika? Ingekuwa makalio ni ndoa.
Mhm.
Wanawake kuweni na aiba ya kike, kwa sababu hiyo ndio itawafanya muishi vizuri hata kwenye maisha yenu ya kawaida, kwa sababu jamii pia itawatafsiri kama wanawake smart.
Unapozungumzia utii ni nini? Yaani unajua napata shida sana kuelewa.
Utii ni maana halisi ya upendo kwa mwanaume. Mimi leo hii
Utii ni nini? Toa mfano labda ndo tuelewe.
utii ni mfano.
Mm.
Nimekwambia Irene, unatoka sasa hivi saa 7, hakikisha saa 8 umerudi. Umerudi saa 8 kweli. Irene, sitaki uvae hizi hereni hizi, nataka uvae zilizokaa hivi.
Mm.
Ukavaa zilizokaa hivi. Huo ni utii. Irene, leo nataka nile nyama na niliacha hela ya nyama. Sio unaagiza kwamba apike hujaacha hela. Utakuja kuwa kama kisa cha Mpemba.
Mm.
Ukapika.
Mhm.
Napokuwa umenikosea,
Mm.
ukatambua kosa lako na kuniomba msamaha, ni sehemu ya utii pia.
Mhm.
Kitu ambacho sasa hivi mwanamke kuomba msamaha kwake, labda ukaende sijui mpake dawa gani. Huo ndio utii. Na huo utii unaambatana na heshima.
Mhm.
Unajua tafsiri ya upendo kwa mwanamke na mwanaume ni tofauti sana. Mwanaume ili ajue unampenda ni lazima umuheshimu na kumtii. Ndio maana muda mwingine unakuta mwanaume anajiswaga mwenyewe. Yaani kujiswaga kama vile unajua ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume anajiswaga mwenyewe kwa sababu mwanamke wake anamheshimu na kumtii. Kwamba mwanangu, mimi sitaki kumkwaza wife, acha mimi niwahi home.
Mhm. Okay.
So akienda kule anaenda kukutana na yani anakutana na paradiso. Mimi nimekuonyesha chatting zangu na mke wangu hapa, unaona tunataniana.
Mm. Mm.
Tuna muda mrefu sana.
Mm.
Sio kwamba tukwazani, tunakwazana.
Mm.
Tena usikute mimi ndo namkwaza yeye kuliko yeye anavyonikwaza mimi. Lakini kuna namna ambayo yeye anakuwaga anakumbuka mimi ni mwanamke. Anashtuka. Baby bwana, wewe unanivurugaga afu baadaye unakuja kusema mimi mkorofi. Haya, njoo. Njoo. Namuitaga Kiriku kwa sababu mke wangu mfupi mfupi. Na tumeamka wazima, tunaendelea na maisha mengine. Mimi na mke wangu siku sina kazi. Sisi tunakaga hapa tukiamua kukusengenya heri ni utoboi. Humu Tunarushianaga screenshot zinatembeaga tu. Mpaka siku moja mimi nilishtuka, mtu mmoja wapo tulie msnitch ameshika simu yangu ajirushie picha zake, nikasema Mungu saidia huyu asiscroll atajikuta chatting zake. Atakuja yaani hivyo yani. Kwa hiyo ile ni kwa sababu mke wangu mimi ananitii. Kwa anavyonitii, kwa nini huyu mwanamke ni muudhi na ananitii? Nikimwambia nikukute pale anakaa hapo hapo. Lakini wanawake wenye aiba ya kiume naambia nikukute umekaa pale. He, kwa hiyo ina maana mimi nikusubiri hapa, umenigongelea. Huyu mwanamke ni muudhi. Mimi ndo mwanaume naelewa determination yako wewe. Anayechora, yani anaelewa dira ya familia hii. Unajua nyinyi wanawake mnalalamikaga kitu kimoja. Yaani mwanaume hanipi muda, muda wote yuko barabarani na nini na nini. Mimi nilisha kumuuliza mke wangu, hivi tunaweza tukatenga I love you hapa tukala? Tuchukue ile I love you tuweke hapa, hapa. Ile I love you tuchukue tumpelekee mwalimu shuleni, ile I love you tu.
Ikubalike.
Unajua mwanaume akishakuwa ameoa anakuwa sasa mapenzi kwake yapo, mke wake ni Irene, lakini anakuwa dedicated moja kwa moja kwenye majukumu ya kuhakikisha familia inaenda.
Okay.
Hawazi chochote. Ndio maana leo hii mimi nikipata laki siwezi kwenda kununua bia au jinsi. Hii laki nyumbani pale hakuna nini. Unga ulipungua. Huyu mwanamke sijampa hela ya kusuka kabisa 50,000. Najikuta sasa nimetoa yote, mimi tena nabakiwa na 2,000. Huyo ndo mwanaume anajielewa. Akipata pesa kwa kwanza
Sasa huyo ni wa aiba yako, Onesmo.
ndo tunaenda, ndo hiyo yote tulizozungumza haiba ya kiume. Kuna sehemu nitakuelezea mbele hapo kwamba tofauti ya mwanaume na mvulana na mume na baba. Hao watu wanne tofauti. Mwanaume, mvulana na mwanaume, mume na baba. Kwa hiyo unakuta sasa mwanaume anakuwa na dedicated na majukumu, mwanamke anataka akae naye. Ina maana unipi muda mimi na nini na nini. Ndio mimi unaniambia sikupi muda, tayari unanidai bills za nyumbani. Baby, unajua leo nataka kula maini. Nikiangalia ndani na 3,000. Huko nje naitwa dili na Devi dili la 100,000. Ila ni eti nikumbatiane nawe kwa sababu nimekuridhisha kwamba nimempa mke wangu muda. Alafu mwisho wa siku nishindwe kukununulia maini tena, unaona mimi mpumbavu. Siku zote neno nakuja kuonekanaga fala huwa anatumia usemi ni baba. Lakini mama alimconvince walale ili walale. Nilisema juzi. Kuna hizi K hizi tatu. Hizi K tatu mwanaume jitahidi sana. Kama utakwepa moja, hizi mbili usikwepe. Yaani kama jitahidi katika hizi, yani usikwepa mbili, yani kwepa mbili, usije ukawa nazo zote. K ya kwanza, kuongea sana. Mwanaume ukiwa na tabia ya kuongea ongea sana, especially kwenye sehemu ambazo unaenda kutafutia riziki, utafeli mapema. Yaani kuna sehemu unatakiwa unyamaze ili mambo yaende. Hata ndani ya familia mwanaume ukiwa, wewe unaona nini? Ina maana wewe mwanamke, unaona mdogo wako amekuja huko. Unaona hivi nini? Mwanamke anavuruga. Mwanamke hapendi kelele, mwanaume anayemdistract, yani makelele mengi. Mwanamke anapenda kuelekezwa, yani very lovely, yani ile unajua mwanamke kuna moments ukiwa unaongea naye amekukwaza. Mimi ni mtu ambaye nikikwazika hivi unavyoniona hivi naongea mimi, lakini mimi toni yangu hata tukiongea ni ya kawaida sana. Kwa hiyo mwanamke anahitaji sauti fulani ambayo itamfanya yeye ajisikie mimi napendwa. Kwa hiyo atafanya kile kitu kwa usahihi kwa sababu amekusikia unamuongelesha kwa upendo kwamba unampenda. Lakini ukawa unaongea ongea, yani wewe piga story, usiongee ongee. Kuongea ongea ina maana unaweza kujikuta umeongea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, deals umeharibu. Kwa hiyo ni K ya kwanza. K ya pili, kula kula ovyo. Mwanaume anayeendekeza tumbo ni ngumu sana kupata maendeleo ya haraka. Hivyo unajua kuna wanaume wanakula laki kwa siku. Yaani akipata laki hawezi akaibageni.
Yote inakatika.
Akishashiba ndo kumbe nilikuwa sijanunua umeme. Sijui umeelewa. Yaani akishashiba, Mungu wangu, sijanunua umeme.
Alafu kumbe ilitakiwa nitoe hela ya takataka. Alafu ameshashiba tumbo lake hili. Wewe unakula kitimoto, unakula na ndizi 5. Unatoka unakutana na kongoro la kichwa, unapiga. Unatoka unaenda kunywa bia 20. Unatoka siku hiyo hiyo unakaa sehemu hii mishikaki ya nini ya samaki niwekee 5.
Mm.
Unatoka ila sijaingia Mary Brown siku nyingi, unaelekea. Sasa wewe ni baba gani? Hatukukatazi kula, kula kwa kipimo, ongea kwa kipimo.
Kwa kipimo.
Ke nyingine kulala sana.
Mm.
Kwenye Biblia wewe ni Mkristo unafahamu usingizi huleta umasikini.
Mm. Mm.
Mimi nakwambia huyu bwana tulikuwa tunaongea naye hapa. Ananiambia, kumbe director, vipi wewe ratiba yako inaonekana iko fixed sana? Nikamwambia ya. Lakini leo hii siku niligawanya kwa mambo haya, kuja kwa Irene na pia kuna sehemu nyingine nitaenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sehemu nyingine nimewambia mimi expand muda wangu kuanzia saa 9 saa 10 nitakuwa na nyinyi mpaka saa 6 usiku.
Mm.
Irene nipo na yeye muda huu mpaka saa 7, saa 8, saa ngapi?
Saa 7 umesema.
Kwa sababu sasa tumechelewa kwanza, maana mimi nimeshajua ratiba zangu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hata ikifika saa 8 bado niko ndani ya muda, nafidia muda ambao tulipiga story kwa sababu nikupate.
Uko ndani ya muda. Mm.
Kwa hiyo mwanaume unapokuwa unalalalala sana, kwanza hautakuwa na management nzuri ya muda.
Mhm.
Unapolalalala uta interact vipi na watu wanakupa deals?
Mhm.
Unapolalalala utapata muda saa ngapi wa kufikiria new ideas? Unapolalalala ovyo unakusaidia mwili pia utakuwa dhaifu. Mimi almost Irene nalala masaa 3 unajua kwa siku. Yaani ile saa 1 pap simu yangu hii ukiangalia saa 1 kamili nimeshaamka, nimepanga hiki, nimepanga hiki, nimepanga hiki, nimepanga hiki, nimepiga simu zangu zote.
Mm.
Wewe nimekupigia simu saa 2 2.
Mm. Mm.
Nikakwambia saa 4 na robo nitakuwa hapa.
Yes, yes.
Hapa nimeingia kabla ya saa 4 na robo.
Eh, kweli kabisa.
Kwani mimi sipendi kulala? Lakini nikifikiria vitu vinavyokuja mbele yangu,
Mm. Usingizi unakata.
usingizi unakata, alafu baadaye mimi nitakuja kuwa nalala, yani nalala, yani mzigo unaingia tu pap pap pap. Nilijitesa. Kwa hiyo hizi K tatu mwanaume mziepuke kuziendekeza, usiendekeze, usilale lale sana, kulala lala ovyo achana nako, kula kula ovyo achana nako.
Mm. Mhm.
Kuna wanaume hawana fixed budget ya kula. Mimi hapa ukinisearch hapa na sijui na 5,000 sijui.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Hii ndo pesa yangu ndio nayo yani.
For the whole day.
Yeah. Pikipiki sina mafuta.
Oh, okay.
Kwa nini nibebe hela nyingi alafu yani ili iwe inampelekea nani? Lakini ninafanya hivyo kwa sababu gani? Mimi ni baba, nina malengo, ni mwanaume. Sitaki kuchezea chezea pesa.
Mhm.
Yeah.
Sasa DirectorOnesmo, tuwasaidie hawa akina dada wenye vipato, kwa sababu kwa sehemu kubwa ndio changamoto iko hapa. Mi najiweza, unaona, mwanamke ni mtafutaji, anajiweza. However, ndo akapata neema ya labda kuolewa ama kuolewa na
Mwanaume mwenye maisha ya kawaida.
ya kawaida. Huyu mwanamke anatakiwa akaaje?
Yaani mwanamke hata uwe na mabilioni ya shilingi,
Mhm.
bila mwanaume hujakamilika.
Acha bwana.
Hivyo ilivyo. Lazima utaenda sehemu utachochora tu. Ndio maana wataenda enda wanakaa useme chao.
Mhm.
Yaani mimi sasa hivi natafuta tu mwanaume wa kuzaa naye. Ni uongo.
Anahitaji mwanaume.
Anahitaji mwanaume. Kwa sababu mwanaume hata awe ana nini, lazima yani kama wewe nilikuwa nakwambia, wewe si una mtoto wa kiume.
Yeah. Mm. Yeah.
Wewe mtoto wako wa kiume anakuja kushinda jikoni.
Rarely, mara chache sana.
Lakini anakuja kama kuangalia kitu, kama
Yes, anakuja kuchungulia kama kuna unapika au vipi.
kuna kitu kinaendelea. Swali lake, mama unapika? Unapika nini?
Eh, eh, eh,
Anaondoka. Sasa yule ni mwanaume. Yaani hata kwenye nyumba akawepo anatambaa,
eh.
Angalia, chukua mtoto wa kike wa kiume anayetambaa na wa kike anayetambaa. Utaona naye mwanza yaani utaona kuna tabia zinaendana pale hata za wakikua.
Mm.
Unajua mimi huwa napenda sana watoto. Na katoto fulani hivi cha rafiki yangu kanaitwa ka Junior, na kingine kanaitwa ka Helen. Helen anaamini kabisa Junior ni mchafu.
Mm.
Na Junior anaamini Helen ni mkorofi. Kwa hiyo nifanyeje? Akimwona Helen anakuja kwenye anga zake, anaambia sijakuita. Subiria nikimaliza mambo yangu nitakuita. Watu wanacheka sana mpaka amewafanya watu. Yaani anajiona yeye ni baba.
Mm.
Sasa hivi nimemaliza njoo. Nilikuwa nimeitwa na baba. Na kale kanakuja, kakija pale kikatachoambiwa kanafuata. Lakini ukiangalia kwenye age, Helen ni mkubwa, Junior mdogo.
Mm. Mm.
Lakini anajua huyu ni mwanaume. Siku moja alichukua fimbo nini, naenda kumchapa Helen. Mimi naogeshwa na mama, kaja kanichungulia, ananichungulia kama nani. Watu hawana mbavu wanacheka. Mama zao wanauza uza chakula hivi. Sasa nikamwambia mama, kama nyinyi mmegundua nini? Mimi nikamwambia, nyinyi wenyewe ndio kina mama, mtoto kazaa mtoto. Kwa hiyo mwanamke hata kama awe na billions of money,
Mm.
usimamizi wa mwanaume unahitajika. Mimi cha kuwasaidia, pesa zako haziwezi zikakusaidia kila kitu.
Mm. Mm.
Na pesa zako zinaweza zikageuka fimbo ya kukuchapia wewe mwenyewe mwanamke.
Mhm.
Kwa nini kuna wanawake wanakuja kulalamika ameibiwa billions of money na wanaume au millions of money na mwanaume? So anakuwa anamnyanyasa yule mwanaume pale. Mwanaume anasuka mipango yake mingine. Akiwa mle mle ndani, atakubali kuvumilia kwa muda. Anakuja kuondoka mazima pale, ameshajua anaelekea wapi. Unapokuwa mwanamke, unatakiwa utambue mwanaume ni sehemu ya ukamilifu wako. Na unapokuwa mwanamke, unatakiwa utambue, unapokuwa mwanaume pia unatakiwa utambue mwanamke ni sehemu ya ukamilifu wako. Kila mmoja ana umuhimu kwa mwenzake.
Mhm.
Ila anayehitaji muongozo sana wa mwenzake ni mwanamke. Ndio maana kuna namna fulani mimi na dada zangu. Si hivi wananiona mimi nipo nyumbani hivi. Na dada zangu wenyewe wanapitia changamoto, wanakuambia, brother, mdogo wangu samahani, na shida ya kuongea na wewe kitu.
Mm.
So wanajua mimi ninachokifanya.
Mm.
Ananieleza. Unakaa unaongea naye. Anaamini kile ni cha kweli kwa sababu mimi mdogo wake wa kiume nimekisema. Kwa hiyo mimi nilivyoongea ndio mwanaume wake pia alivyo.
Mm. Mm.
Kwa aende kwa mwanamke mwenzake. Kwa hiyo yani hata wewe na nini uelewe, wewe unatakiwa uwe chini ya usimamizi wa mwanaume. Ndio maana mwanamke mwenye akili nyingi akajaliwa na kipato, anatafuta mwanaume mwenye akili nyingi pia. Atamwambia mimi ninachohitaji mawazo yako tu. Yaani mawazo yako tu. Wewe kuona mwanamke anaambiwa kwa nini unampenda huyo mwanaume?
Mm.
Akimbilia sijui yeye sasa ana akili. Yaani mwanamke anapenda mwanaume mwenye akili. Ataenda ataambia, mume wangu ana akili.
Kweli.
Unajua kuona mwanamke fulani anakerwa huku. Mimi mke wangu akikerwa na wewe huku. Akipiga simu hapa, anaweza akaongea. Ukimwambia achana naye mke wangu yule Irene sio mtu mzuri. Yaani mbaya. Alafu baby anaanza kesi nyingine ambayo anatoka pale anakaa anambia mimi mume wangu kashasema Irene chizi yule, niachane naye. Umeona? Anafanya kazi tena special. Mke wangu mimi anaweza kukuta labda analipwa mshahara mkubwa kuliko mimi.
Mm.
Lakini mimi yani kutokana na mimi kuona yeye, kuona mimi nina akili kiwango gani na uwezo kiwango gani wa kuweza kumuongoza yeye vizuri, anakuwa akipitia changamoto.
Mm.
Kama juzi alikuwa anataka kusaini mkataba mpya sehemu, nikamwambia no, siwezi kusaini kwanza, nikamuulize mume wangu. Nikampigia baby, sungesema, akasema no, wewe waga una akili, waga unasoma sana vipengele vingi. Mimi waga nikiona hela tu ilipo pale najaza. Kweli nimekaa naye nikamwambia unaona hapa?
Mm.
Kweli baby, hapana. Hapana, huu mkataba una hitilafu sehemu fulani. Akwesa. Tumetoka pale ananiposti my genius. Lakini usikute kuna watu wanaona mimi mweu.
Of course.
Ila yeye anasema mume wangu mimi. Mfano nikiambia mimi hebu nenda shuleni kwa mtoto, wewe waga una akili bwana wewe, mimi nikienda kule sita. Si wewe bora ukirudi ndio utaenda huko shuleni kumalizana na hicho kitu. Sio, unaona? Kwa hiyo mkitambuana hivyo, obvious mwanamume atakuwa pia mlinzi wa zile mali ulizonazo.
Mm.
Kwa hiyo kuwa na mali peke yake haitoshi, lakini kuwa na mwanaume mwenye akili ni inaweza kuwa pia ulinzi wa mali zako. Kwa hiyo wanawake ambao ni matajiri, msije mkaja mkaona vipi. Ni lazima muwe na mwanaume, lakini kuwa makini na mwanaume anayekuja kwako.
Mm.
Haji kuchuma. Sababu wanawake pia wanajidefense, si walaumu. Kwa sababu wanaona kuna wanaume wengine wakija wanakuja kuanza kuombaomba tena hizo hela, no.
Mm. Mm.
Na mwanaume ukitaka uvune hela za mwanamke, hata kama ana mahela mengi, wewe usimueleze shida zako. Wewe njoo na matembele yako nyumbani, mwambie nimenunua haya, utapika. Sio kwa sababu ana hela usifanye majukumu yako. Yaani hata kama mwanamke anamiliki mahela mengi, wewe unaingiza 20,000, 10,000 kwa siku.
Mm.
Aishi kwenye 10,000 yako ndio italeta heshima kwako. Kwa hiyo wanawake, chagua mwanamke, mwanaume ambaye atakuja kuwa mlinzi na mwongozaji mzuri wa future yako kwenye hiyo sehemu.
Mhm. Umetisha mwanangu, nimekuelewa sana. Haya, unasema mwanaume hapendi mwanamke maskini.
Yaani tena kwa 500%.
Unamaanisha nini?
Kwanza katika kabla sijaongea, mimi nasema mwanamke yote ambaye hana pesa asijihusishe kabisa na mapenzi. Yaani achukie na akimbie mapenzi mpaka apate hela ndo arudi kwenye mapenzi. Kwa sababu kwanza mwanamke ambaye hana pesa akiwa na wewe kwenye mahusiano anakuwa msumbufu vibaya mno. Yaani mwanamke ambaye hana pesa ni msumbufu, anakuletea hata pressure, yaani unahofia yaani muda wote ukiona simu yake huoni amani.
Mm.
Lakini mwanamke ambaye ana kipato chake, hata I love you anayoisema baby I love you inatoka ndani ya moyo wake. Mwingine anasema I love you anakutengeneza.
Mm. Natengeneza mazingira.
Sasa kuna wanawake ambao unajua wewe tuliambiwa nitakufanyia msaidizi au kufanyaje kufanana na wewe.
Mhm. Mhm.
Mimi ninapo mwanamke anakuja kutoa backup kipindi mwanaume anafanya nini?
Mm. Mm.
Anafeli.
Acha bana. Ndo tafsiri yake hiyo.
Wewe jiulize, wewe unakosaga akiba hela ndani? Sisi wakina baba sisi, yani unaweza kukuta umemaliza hela kweli. Mimi siku moja nilikuwa na 20,000 tu. Sema leo hatari. Nikaitoa yote nikampa. Kumbe yeye ameshafanya research zake akagundua huyu jamaa yani hela alionayo ni ile tu 20,000 na akiitoa ina maana anaondoka hana nini? Hana hela. Na mimi nilitoa ile pale. Nikaondoka, nikaondoka. Baby, wewe una hela? Nikamwambia ninazo. Una uhakika nionyeshe? Nikamwambia ah, basi nishakwambia ninazo. Nikamwambia ah, nionyeshe. Nikamwambia mimi ninazo. Kumbe kachukua simu yangu, nilikuwa na cover jeusi, kaniwekea hela nyingine 40,000. Nikamwambia ninazo. Tumeondoka, aliniandikia waraka mrefu sana. Baby, wewe unamwambia. Yaani usitaki kuniambia kwamba tangu tumekuwa kwenye maisha haya hujawahi kupata shida. Wewe unamwambia mwanamke gani matatizo yako? Mimi leo hii pikipiki ikizima pwa sina 5,000. Nikimpigia simu yule pale. Kwani amesema shilingi ngapi? Ndio swali lake. 20,000. Haya. Natengeneza. Wewe nikikutana na wewe umepanda pikipiki yangu Irene, nakwambia unajua mwanamke mwenzako anaitengenezaga hii kiharibika. Kwa hiyo tulie. Kwanza nikupe lift vipi kirahisi rahisi. Haya. Kingamuzi kimeisha.
Mhm.
Unakuta kashaweka.
Mm.
Chumvi imeisha. Kashanunua.
Mm.
Rauta analipia.
Mm.
Umekaa kaa vibaya nakwambia bwana baby, kuna raba zile nimekuchukulia pale kidogo na wewe uonekane. Sasa hapo mwanaume inamswitch yeye mwenyewe, na yeye anaanza kuwa mtoaji sasa. Lakini kuna mahusiano yamevunjika kisa bando la 2,000.
Mtu hajawekewa mtu.
Bwana nitumie hilo bando nitumie. Sasa nimekwambia bwana wewe sio mwanaume bwana wewe. Yaani kama bando la 2,000 tu linakushinda mengine utaweza. Ndugu yangu.
We umekosa, mi niwe nalo.
Ndio maana unataka yani, kuna mimi nilishamjibu kidada mmoja kitu kibaya sana. Alilalamikia sijui mwanaume ndiye naye sijui ana kitu, nikamuuliza swali, wewe una nini? Ah, mimi nakaa kwetu. Nikamwambia kumbe wewe mwenyewe hata chumba cha kupanga cha giza huna. Kapate hivyo ambavyo unavitaka vile kwa yule mwanaume, alafu kaviongeze, alafu ndio uje kumgombeza yule mwanaume. Kuna mtu anajifanya yuko very true. Ah, usizime AC, Irene, usizime AC. Nini? Ah, unajua mimi kumbe hata feni hana. Sasa unapokuja unataka mwanaume mwenye gari, babako analo. Unataka mwanaume sijui mwenye hela, wewe una shilingi ngapi? Wewe ukiwa na milioni 50, mimi na milioni 70, tutaongea lugha moja ndugu yangu.
Mm.
Sasa mimi na milioni 70, wewe hauna hata jero. Wewe sio mwizi, wewe sio kibaka. Ina maana ukiona 5,000 yangu wewe unapita nayo pia. Hivi umesha kuona kuna wanawake yani akiwa ananungunika anafungwa huko amenuna kwa sababu hajakuta mwanaume kasahau hela yoyote kwenye suruali.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke anapokuwa masikini, yani anakuwa na njaa kweli yani. Na shida ya wanawake wa Bongo wanaamini akipata mwanaume ndio amepata utajiri. They are jobless.
Ah.
Na mimi nalaumu sana familia za nyingi. Mimi na binti, mtoto wangu ni wa kike. Mimi mtoto wangu usiweze kumrubuni kwa kumpeleka KFC sasa hivi. Ni sehemu anaoenda kula anakula.
Na naona ni kawaida.
Huwezi ukamrubuni mtoto wangu sasa hivi sijui chips kuku ni kitu ambacho anakula nyumbani cha kawaida.
Chipsi kuku. Mm.
Huwezi ukamrubuni mtoto wangu sijui hela ya kusuka. So mimi kama hivi ametoka boarding amemaliza la saba juzi.
Mm.
Amefika tu kakuta bajeti yake ya kusuka, nikamwambia andika na mahitaji mengine unahitaji ukiwa hapa nyumbani.
Mm. Mm.
Na pocket money yake ipo.
Mm.
Kwa hiyo leo hii hata wale wenzake siku wanaona hey, sijui nini nini, wanaona hana time. Naambia sasa hivi vitu mimi babangu sasa hivi nawaza nipeleke Zanzibar. Niende Hotel Bed. Yaani wenzake wanawaza kwenda zoo, yeye anawaza kwenda Zanzibar.
Mm. Zanzibar.
Kote huko kishazunguka.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi nasema wazazi wenzangu, jitahidi sana unapokuwa na mtoto wa kike, mtengenezee mazingira ambayo ataamini wewe kwa kipindi ambacho anakuwa una uwezo wa kumsaidia kufanya mambo fulani vizuri.
Perfect. Mm. Mm. Mm.
Shida wazazi wengi sasa hivi hatuna time ya kutaka kujua future ya watoto wetu wa kike ziko wapi.
Mhm.
Hutaki kujua mahitaji ya msingi ya mtoto wako wa kike.
Mhm.
Mimi leo hii mtoto wangu siku moja nilimwambia mama yake, ngoja nimuonyeshe huyu kitu. Nilimletea pedi. Eh, baba, anageuka nikamwambia, kwani mimi sijui una bleed? Ile kumuondolea ile hali ya kwamba aamini sometimes kuniomba hela ya taulo za kike kwake yeye.
She's safe. Mm.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo katika bajeti zake mimi nimemwambia andika na pedi.
Mm.
Leo hiyo kuna mahusiano, oh, nanielewa watu hapa watoto. Eti mtu anakwambia mimi nitumie hela ya pedi. Wewe pedi umeshindwa kujinunulia. Alafu wanausemea mmoja mle unayemlisha. Kwa hiyo wakati mimi sipo ulikuwa unakula. Ni kauli za njaa njaa nyingi. Na njaa ndo zinazoponza wasichana wengi, unaona wana trend huko wanamlilia mama Gwajima, sijui ustawi wa jamii, sijui polisi.
Mm. Mm.
Njaa.
Njaa.
Ndio maana nasema mwanamke ili uenjoy mahusiano, hakikisha uko financial stable.
Mm.
Una pesa. Sisi hatuhitaji kutumia pesa zako.
Mm.
Nielewe. Hamna mwanaume anataka kutumia pesa zenu nyinyi wanawake.
Mm. Mm.
Ila nitakapokukuta una chochote, mimi nitaongeza. Lakini wanawake tulionao sasa hivi wakija wanakuja kula na vile ambavyo walivikuta. Vikiisha wanakimbia. Kwa hiyo hapa tufanyeje? Irene una shilingi ngapi? Una buku wewe. Ah, sawa. Irene ana buku. Mimi na buku mbili. Ngoja nimwambie na buku jero. Jero ameweka mfukoni.
Yeah, like of course.
Kwa hiyo tutaenda, nitakuwa naangalia hiyo buku yako, hiyo ni backup yako.
Mm.
Nitaichukua tu, mimi mwanaume nitaitumia tu kwa namna ambayo hujategemea, utashangaa tu papo nimetumia jero nzima kwa ghafla. Na haitakuuma kwa sababu gani?
Mm.
Wewe umeshazoea kutafuta pesa.
Mm.
Kwa hiyo tutafute pesa tukutane katikati hapa.
Exactly.
Ukikuta penzi ambalo pesa inatafuta upande moja, lazima hilo penzi litakuwa lina manunguniko.
Mm.
Wewe Umekaa tu umelaza hivi unasubiria kitandani kwamba mimi wewe kazi yako, mimi kazi yako kukustarehesha. Mbona kwenye Biblia? Haya, wewe ni Mwanaisraeli. Mwanamke tafuta pesa, usianze kuishi kwamba eti maisha yale ya enzi zile za Waisraeli sijui na nini, eti kwamba tafuta na yani mwanamke ukitaka upendo vizuri na mwanaume wewe kuwa tajiri.
Au sio?
Utajiri huo unaozungumzia mimi ni wa kuweza kujinunulia wigi, uwezo wa kujimudu yani.
Mm. Mm. Uwezo wa kujimudu.
Yani sio kwamba mimi ukiniona sijatoa hela ya kukupa ukasuke yani usononeke.
Yeah. Mm-mm.
So mwanaume ambaye anajielewa huwa anashtuka sana anapoona mwanamke anajihudumia yeye peke yake. Anaona hapana. Ndio maana mimi niliwaambia siku moja kwamba mwanaume usimsifie mwanamke kwamba amependeza na ujue hujatoa pesa yote kumhudumia.
Mhm.
Napata wapi nguvu ya kukusifia nini nywele zako? Na wewe ni mpenzi wangu afu sijakupa hata hela ya kusuka na sioni unafanya kazi yoyote. How come? Si uchizi. Toa hela ndio usifie. Mimi mwenyewe mke wangu nikimkuta amesuka naambia wewe tulia.
Sawa sawa. Mm.
Ehe, imekwaje?
Si anafanya kazi?
Bana baby sasa ina maana mimi kwa nikamwambia ah sawa. Yeye akienda kusuka fundi wake namjua. Ni mkongwe, anakuja nyumbani pale yule mdada yule atamsukia nyumbani, akitoka na saluni yake Kinondoni, akitoka na saluni yake Sinza, akitoka anaenda kwa fulani kununua lesi wigi.
Mm.
Akitoka malesi wigi nikaagiza. Tumemaliza. Na bajeti ya kusuka najua kwa mwezi 150,000 kwa mfano. Kwa hiyo akitoka na hela yangu.
Au sio? Sawa sawa. Haya, tumalize kipindi kwa kutuambia tofauti ya mwanaume na mvulana na mume na baba. Tuanze na mwanaume na mvulana.
Mwanaume kwanza katika jinsia kuna ke na me.
Mhm. Mhm.
Ume na uke.
Mhm. Mhm.
Haya ni maumbile ya jinsia.
Mhm.
Ndio maana ukienda kwenye vyeti kuna me, ke.
Mhm. Mhm.
Unapomzungumzia mvulana, mvulana ni mtu ambaye hata akijikojolea kitandani ni sawa.
Mhm. Mhm.
Mvulana ukikuta analia, anamsikitikia mwanamke, maisha magumu, huyo ni mvulana. Yaani anaweza kukaa na wewe analia na wewe, tu ndo tutakufa elini jamani, maisha haya jamani.
Mhm.
Maisha magumu. Na naomba hata 500 basi hapo. Huyo ni mvulana.
Mhm.
Mvulana ni ambaye anaweza kusema, ngoja nikakusemee kwa mama.
Mhm.
Huyo ni mvulana. Mvulana ni mtu ambaye nyoka akitokezea hapa, anaweza kukimbia kwenda kumuita jirani ya muue. Mvulana ni mtu ambaye anaweza akaambiwa akamwona mwanamke hapa, akashindwa hata kumtongoza. Yaani ukikuta mwanamke akimtongoza yeye ndo anatetemeka. Mvulana ni mtu ambaye hawezi kutunza familia. Mvulana ni mtu ambaye anaweza akapiga picha kifua wazi akaianika tu kifua chake. Huyo ni mvulana.
Kwani hiyo ni kitu kibaya?
Kuna levels. Mimi nilikuja kujichukia sana, nilikuwa na picha hizo nyingi, nilipokuja nilijichukia nikazifuta, yani mpaka sasa hivi kati ya picha sitamani kuziona. Ni hizo, yani sitamani kabisa. Kupiga picha nifanya no. No, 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 no. Mvulana ni mtu ambaye yeye ukimkuta kapanda pale kwenye baa fulani, yeah, tupande juu ya meza. Yaani huyo ni mvulana. Mvulana ni mtu ambaye yaani yeye anaamini kila mwanamke akimwambia nakupenda. Hey, huyo ni mvulana.
Mm.
Mwanaume anapunguza baadhi ya vitu.
Mhm.
Mwanaume ni mtu ambaye anachukua baadhi ya majukumu na kuyafanya.
Mm.
Mwanaume leo hii ni mtu ambaye anaweza kupita katikati ya moto kwa ajili ya familia yake.
Mm.
Mwanaume leo hii ni mtu ambaye ana uwezo wa kucontrol upumbavu, ujinga, utaira, uchizi, utoto, takataka zote zinazomhusu mwanamke bila kumrushia mkono, kumpiga.
Mm. Mm.
Mwanaume ni mtu ambaye akipata laki hawezi kwenda kuitafuna yote. Atafikiria anatakiwa afanye nini kwa ajili ya familia yake
Mm.
ili iendelee. Mwanaume ni mtu ambaye yeye leo hii akisikia kuna zege ataondoka, ataenda kubeba zege ili apate nini? Pesa. Mwanaume ni mtu ambaye haoni aibu kwenye kazi halali yoyote. Mwanaume ni mtu ambaye akisema kushoto ni kushoto.
Mwanaume ni mtu ambaye
Ana msimamo.
atatoka kwa wazazi wake kwenda kujitafutia.
Mhm. Mm.
Mvulana anaendelea kukaa pale pale. Kwa hiyo kuna wavulana wa miaka 35, 40 wapo.
Kwao. Na wengine wamethubutu kuolea hapo hapo.
Pale. Wapo wameoa pia bado ni wavulana ambao ukimwambia kitu akwambia Irene, ngoja nimuulize mama.
Mm.
Wapo.
Hiyo kitu mbaya hiyo mwanangu.
Sasa tukienda kwenye watu ambao hao wawili, nikazungumzia baba,
Okay. Sasa mume na baba.
mume na baba.
Mhm.
Unajua hapana, hapana, mume anaweza asiwe baba.
Vitu mbona kama vinafanana, vinaendana. Mhm. Okay. Mhm.
Unajua ukishasikia mume,
Mm.
yani mume ni brand name.
Mm.
Mume amekusanya makabrasha mengi sana. Mume, unapozungumzia mume, tofauti ya mume na baba. Unajua unaweza ukawa baba tu lakini usiwe mume.
Mm.
Ukadili na watoto wako, mkeo ukamsahau.
Yes.
Lakini mume wa Irene Kamugisha amecompile mke, watoto, ndugu zako mume, ndugu zako wewe mwanamke, majirani, kila kitu. Ni package nzito sana ambayo hiyo sasa
Mm.
kuipata imekamilika hivi huwa ni neema kwa Mungu.
Mm.
Baba ni mtu ambaye pia anaweza, yani sio wanaume wote wanaweza kuwa baba. Na hiyo inatokeaga wapi? Unakuta hivi Irene, unajua mimi ni kama babako. Ukishaona mwanaume unajitambulisha, ushapoteza. Baba unatambulika kwa majukumu.
Mhm.
Sasa epuka kuwa baba ndani ya ndoa.
Mhm.
Ina maana wewe utakuwa una yani wewe wanangu, nguo mpya, suti mpya za mkeo umemsahau. Utaleta chakula, mkeo umemsahau. Lakini ukiwa mume, mke wangu, nimepata hii laki hapa, tufanyeje? Sasa baby, hii 10,000 mtumie mama yako, si alisema ana shida.
Mhm.
Hii 2,000 tuweke huko, hii 2,000, hii 2,000, alafu sasa mke wangu leo msipike, tunatoka, waogeshe nao jamaa. Mke wangu, leo sasa zamu yangu mimi kupika, napika na leo.
Wewe unapigaga Onesmo.
Mimi nikipata nafasi tena hapa Morin tu sasa hivi uko sehemu ambayo ungemsikiliza ningempigia simu hapa.
Mm. Mm.
Amefika tu ananiambia baba, nataka wali wa kukaanga. Mimi situmiagi rice cooker, natumiaga gesi kupikia wali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mume anakuwa ni mtu ambaye yuko responsible sana kuliko baba. Kwa sababu baba yuko ndani ya mume.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mume ana play part hizo zote. Mume analea, mume ana supervise, mume ana provide, mume ana protect. Baba anaishia kuprovide sometimes tu. Kuprotect ni option.
Yeah. Mm.
Na anaweza akaprotect watoto wake tu, mkewe akamsahau. Ndio maana unaishia kusikia yani kuna ile huyu mume, yani kuna ile unajua mtu ipi inakuwaga proud kwenu? Huyu baba wa watoto wangu, huyu ni mume wangu. Ipi inakuwaga kwenu ina sound vizuri?
Huyu mume wangu.
Na unamtambua kwa nini?
Kwa hiyo uliyoyasema.
Lakini huyu ni baba wa mtoto wangu, yani kwamba yani yeye yuko dedicated na wanaye. Kwa hiyo wewe ulale njaa, usijui hujanyoa, sijui hujasuka, lako akikukumbuka unyama, asipokukumbuka unyambilisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo ni vitu hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningesema tu mambo ni mengi, lakini kila mmoja akasimama kwenye sehemu ambayo ameitiwa. Wewe mwanaume ukatambua stage zako kwamba sasa hivi mimi ni mvulana, nimetoka kwa mvulana, nimekuja kuwa mwanaume, nimetoka kwa mwanaume, nimetoka nikawa baba, lakini katika kuwa baba nimekuja kuwa mume.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanamke ukatoka kuwa msichana, ukawa mwanamke, ukatoka kuwa mama, ukawa mke.
Mhm. Mhm.
Mke anaishije na mume anaishije?
Mhm. Mhm.
Baba anaishije na mama anaishije?
Mhm.
Mwanamke anaishije na mwanaume anaishije, msichana anaishije na mvulana anaishije. Hizi vitu tukivitambua, tutakuwa na kesi chache sana za kimtazamo kwamba huyu kaja amekula mboga zote, huyu kaja amekula. Kwa sababu sasa hivi mimi nashangaa nishaenda sehemu nikakuta eti mtu ni anasema ni mume wa mtu analalamika kwamba mke wake kaweka chumvi nyingi kwenye mboga. Sio mume huyu, ni ushamba. Mume huwezi ukaanza kukatiza katiza jikoni ovyo eti, hizi Chinese ziko wapi? Wewe ni mume gani? Mume umeshatoa hela, kwanza mume ndio anaulizwa, leo tu unakula nini baby? Baba anaanza kutoa oda, sema mpike makande leo. No. Mkeo, yani ukiona mwanaume unaulizwa na mwanamke uliye naye, baby unataka kula nini? Wewe ni mume. Anataka wewe, yani anakuentertain wewe. Ukiona mwanamke unaulizwa na mmeo, baby unatamani weekend hii upate nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo vyote tukiishi kwenye misingi, tukaondokana na mambo ya ajabu ajabu ya utandawazi haya ninayosema, tutapata familia zenye amani sana na watu hawatakuwa kwenye migogoro mikubwa sana. Lakini tukijifanya wajuaji, kila mmoja akataka kujiona mshindi, haitakaa nani. So lazima kuwe kuna superior na inferior kwenye mahusiano. Lakini hiyo haimaanishi kwamba umpeleke mwanamke kiwa na ume kunja kushoto. Kuishi na mwanamke hakuhitaji nguvu nyingi, kunahitaji akili nyingi. Mimi nimemaliza.
Sawa sawa. Jamani, anaitwa Director Onesmo. Bila shaka tumemwelewa, tumepata mengi mengi sana, lakini huu ni mwanzo tu. Unajua katika kipindi hiki tukishamleta mgeni tukamuelewa, basi huyo yani hapa ni nyumbani, atakuja tena na tena na tena.
Yeah.
Kwa hiyo director ametufundisha, natamani nione maoni yako hapo chini, lakini nadhani kuna namna anapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hatatuambia hapa director unapatikana vipi uweze kuwafix watu bwana, watu wanahitaji.
Mimi account yangu ni rahisi sana, director_Onesmo. Unaweka double n, utaona picha yangu niko na profile yangu. Account ninazo watu walifungua fungua zingine, ila ninazo mbili. Ya backup ni Director Onesmo, ila mle siingiagi sana, lakini director_Onesmo ina double n underscore tz. Utaniona pale na followers karibia 57,000 hivi. Yeah.
Alright. Kwa unaweza ukamcheki huko Director Onesmo, mkabadilishana mawazo. Unajua hapa tunaleta watu ambao lengo ni kuona maisha yako wewe yanakwenda vizuri, kuona unakumbushwa vitu, kuona unapata taarifa ambayo itakusaidia kufanya maamuzi sahihi ili uweze kupiga hatua kuelekea katika uelekeo sahihi. Nakushukuru sana kwa muda wako kuangalia kipindi hiki. Mimi naitwa Irene Kamugisha. Napatikana Instagram kama Irene Kamugisha underscore, napatikana TikTok kama Irene Kamugisha, Facebook Irene Kamugisha, X ambao ilikuwa Twitter zamani napatikana kama Irene Kamugisha. Umekuwa hapa ndo leo umetazama vipindi vyetu kwa mara ya kwanza na huja subscribe, make sure you become part of this family ili tuweze kujifunza pamoja na kutengeneza dunia iliyo bora. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi, tukutane tena kwenye episode ijayo.